Tumefundisha watoto kuomba, na mpaka kuna wengine, ndio maana unaona kila anayetaka kuoa kadi za michango, kana kwamba ni dharura. Tena wengine wameentertain mpaka kwa kanisa, huyu ni kijana wetu wa kanisa, lazima tufanye hivi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna mahara Biblia inatakasa ujinga huo. Hakuna mahara. Na wazee wa kanisa nisikilizeni. Huyu kama hawezi kujihudumia, hawezi kutoa mahari kama wazazi wanataka mahari. Na mwingine ananiambia, pasta, wafundisheni wazazi wanaweka mahari. Nikamwambia, wewe si ndio unataka kuoa? Subiri binti yako. Subiri binti yako ndio ufanye hivyo. Kama wao wanataka mahari, kwa nini unamtaka? Isishughulika. Hicho ndicho Biblia inataka kujua kwamba wafanye kazi. Sasa unampatiaje huyu kijana mke alafu kwa harambee ya washiriki? Hakuna mahara kanisa linaangusha kweli ya Mungu kama kwenye huu ujinga tunafanya. Kwa niwaambie, huyu ni kijana, usiseme ni wa kanisa. Baba yake na mama yake ni nani? Biblia inasema hivi, asipofanya kazi asifanyeje huyo? Asile. Kama ndio maana msaidie akili, aanze afanye kazi, aishi akilipa. Kama hajajenga nyumba, wako waliokwisha kujenga, akakodi na yeye nyumba yake, ili kwamba afanye aishi kwa kufanya kazi. Kama hawezi kufanya hivyo, asiwaletee washiriki kadi za michango. Ninarudia, hata kama mtaniangalia kama mnitaki, ninarudia hivi, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, msiruhusu huu ujinga kwa kanisa la Bwana. Ninarudia, msiruhusu huu ujinga kwa kanisa la nani? Kama hana, afanye kazi, atafute hiyo fedha. Kama ni kutoa ukweni, akatoe. Sio ya kwamba achangishe watu kwa harusi. Ili kanisa lina mambo makubwa ya utume wa kazi ya Yesu. Vijana wapunge mkono kama wako hapa. Wanafikiri ndoa ni utume, kwani asipooa haendi mbinguni. Kama mtu uchumi wake ni ovyo, maana yake hana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa. Hana. Msiwatanie vijana hao, hawana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa.